Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana na kusema katika jina la Yesu. Naitwa Watchman Francis Goya na tupo kwenye maombi yetu ya siku tatu za kufungua mwezi wetu huu wa 8. Lakini Mungu ametupeleka kimafunuo, tunaomba juu ya kuamini kuvunja mipaka au kuta za Yeriko, lakini sana sana Mungu alinipa ufunuo wa kuzunguka Yeriko, kuzunguka Yeriko. Na leo nitasoma sura ile ya pili ya kitabu cha Zekaria. Nitasoma mistari mitano ya kwanza, alafu itatupeleka katika neno fupi na maombi. Neno la Mungu linasema sura ya pili mstari wa kwanza kitabu cha Zekaria. Kisha nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mtu mwenye kamba ya kupimia mikononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Na tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Mstari wa 4, naye akamwambia, piga mbio kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Mstari wa 5, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Nataka niongee vitu vichache kupitia haya maandiko ya kitabu cha Zekaria. Biblia inasema kuna mtu aliona maono, nabii Zekaria aliona maono kwamba kuna mtu alikuwa na kamba mkononi ya kupimia, na hii kamba alikuwa anaenda kuupima mji, alikuwa anaenda kuupima mji wa Yerusalemu. Na alivyokuwa anaenda kupima, alikuwa anaenda kupima mapana na marefu aone jinsi ulivyo. Lakini wakati anaenda, Biblia inasema malaika akasimama karibu, akatoka malaika akasimama karibu akasema, kamwambie kijana huyu kwamba Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyokuwa na kuta, na kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa na utukufu ndani yake. So kumbe eneo au mji au nchi inaweza ikawa imewekewa kuta kabisa, kwa maana ya mipaka. Hapa leo nazungumzia mipaka. Leo siku hii tutadili sana na mipaka ya kimaongezeko, mipaka ya kimaongezeko, alafu pia tutaomba Mungu awe ukuta wetu wa moto na achilie utukufu wake kwenye kila eneo tulilopo. Inawezekana ukawa umeenda kwenye mji fulani au ukaishi katika eneo fulani ambalo kuna mipaka ambayo imewekwa kiroho. Kuna mipaka ambayo tunaijua, surveyors wanaweza wakafika eneo wakaangalia wakagundua kutokana na ramani ya nchi ambayo serikali inayo, au ramani ya kijiji au ramani ya mji, manispaa na taifa. Sasa kimsingi kwenye ulimwengu wa roho pia kuna mipaka ipo. Kuna maeneo unaweza ukaenda kukaa, kuna sehemu unaweza kwenda kukaa, kuna alama zimewekwa za kiroho. Hili eneo ni madhabahu, au hili eneo lilikuwa linafanyiwa matambiko zamani, au hili eneo hapa palikuwa panastawi sana ukilima, au hili eneo, yani kuna mipaka. Naposema mipaka, inaweza ikawa ni mipaka ya kiuchumi, inaweza ikawa ni mipaka ya kimahusiano, mipaka ya kimaisha, ya kimaongozi, au mipaka yoyote unaijua. Sasa ile mipaka ikiwepo kwenye ile eneo, unaweza ukakaa sehemu ukaona vitu unafanikiwa kwenye jambo fulani, lakini mambo mengine hayafanikiwi kabisa. Zile ni kuta. Kwa mfano, kuna sehemu unaweza ukaenda kukaa, kuna mipaka imewekwa kwamba kabila hili hawaoani na kabila hili. Unaweza ukakuta mipaka, sema kabila, ukienda nyumba ya mtu fulani usile. Ni mambo ya kawaida kabisa, inawezekana ushe kuyasikia, lakini walichukulia tu kawaida kwa sababu wana claim yule mchawi, yule mbaya, yule ni ile. Ni mipaka ambayo inawekwa kwa vizazi na vizazi. Unaweza ukaona ukiuliza aliyesema kwamba tusiende mahali fulani ni nani, unakuta ni babu wa mababu wa mababu. Kwa hiyo nikurudishe kwenye jambo ambalo ni la kawaida kabisa, ambayo inafanya watu wengi hatufanikiwi na tunapishana baraka nyingi kwenye maisha yetu. Kuna wakati unaweza ukafika ukaenda kuoa au waliooa tayari tunaelewa, au walioolewa. Huwa kuna hizi sheria, mila na desturi kwamba ukienda ukweni kwenda kutoa mahari, uende sijui na mkaja, uende sijui na vitenge, uende sijui na mwiko, uende na vitu gani na gani, uende na shuka. Hivyo vitu ukimsingi, hivyo vitu ni sheria ambazo umezisikia na wanakwambia usipoleta hivi vitu in terms of fedha au vyenyewe, hauwezi kuruhusiwa hata kulipa mahari. Unaweza ukaviona katika hali ya kawaida ni vitu, ukiuliza nani alianzisha hizo sheria, hizo mila, hakuna anayejua, lakini zipo. Ni mipaka. Kwa mipaka ni nini? Mipaka ni sheria au desturi au utamaduni ambao kuna roho ambazo zinaweza kuwa za kimungu au ni roho za kipepo zimeanzisha kwenye jamii fulani ili watu waishi katika hiyo mipaka. Watu wamewekewa mipaka. Inawezekana kwenye mji unaokaa lazima ujue mipaka iliyowekwa kwenye hiyo mji. Wazee wa mji walikuwa wanaabudu miungu gani? Walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli au wanaabudu miungu ya kipagani? Kwa mfano Biblia inazungumza kitu kimoja, nitakusomea hapa andiko moja. Nitasoma kwenye andiko moja kitabu cha Kutoka sura 23. Kitabu cha Kutoka sura 23 na kuanzia ule mstari wa 23. Kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usiisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Maana yake nini anaposema atakibarikia chakula chako? Maana yake vyakula walivyokuwa wanakula watu wa Kanaani walikuwa wanakula vyakula vilivyotolewa kwa mashetani au kwa miungu. Kwani unadhani swala la kuombea chakula limetokea wapi? Labda niweze kuuliza swali jepesi ulifahamu. Kwa nini leo hii tunaombea chakula? Ukiwa unakunywa juisi unaomba, unaombea kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukavitumia, lakini kimsingi vimenuiziwa, vimetolewa, vimewekwa wakfu kwa mashetani. Biblia inaendelea inazungumza kwamba ana maji yako nami nitakuondolea ugonjwa kati yako, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba na aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kuna mipaka. Hawa Wakanani walikuwa wana mipaka ya kufa kabla ya wakati, walikuwa na mipaka ya utasa na mipaka ya kuharibika mimba. Ni mipaka, ni roho ambazo zinakuwepo. Mipaka ni spirits, ni roho. Ndio maana hata hapo unapoona kwa Zakaria anaona malaika, malaika anaenda kupima, malaika alienda kupima kamba. Kwa hii ni mipaka ambayo imewekwa na roho. Inawezekana ni mbingu zimenena juu ya ardhi au kuzimu imenena juu ya ardhi. Kwa ukiangalia haya maandiko, angalia, ngoja nikusomea andiko moja la msingi sana hapa. Andiko moja la msingi sana hapa, nasoma kwenye kitabu kile cha Yeremia. Yeremia sura ya 22 kuanzia mstari wa 28 anasema, je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akikaa kwenye kiti. Okay. Sasa kimsingi Konia alikuwa ni nani?
Konia alikuwa ni mfalme, ni mwana wa Yehoyakimu. Ukiangalia kwenye vitabu vya wafalme wa Israeli na Yuda, mfalme mmoja alikuwa anaitwa Yekonia, au kwa kifupi anaitwa Konia. Biblia inasema alitolewa mipaka ya yeye na kizazi chake, kwamba hapata tokea mtoto kwenye ukoo wa Konia atakayekaa kwenye kiti cha ufalme, kwa sababu alitenda yaliyo mabaya machoni pa Mungu. Kwa kuna mikoa, kuna nchi, kuna eneo unaweza ukaenda kukaa unafurahia kwa sababu umeenda pale, wana maisha mazuri, lakini Mungu alishapalani pale. Sasa kimsingi ukienda sehemu kama ile, mafanikio yako ya kiroho hayatakuwepo, na kuna vitu vitaharibika kwenye maisha yako, na unaingia kwenye vita ambayo hauijui namna ya kuipigana. Kwa kuna kuta, kuna mipaka ambayo inakuwa imewekwa kwenye familia. Kuna familia zishatabiriwa kwamba hatatokea mtu mkuu, hawatakuwepo watu wa maana, wamelaaniwa, watu wote wataishia darasa fulani. Lakini habari njema ni nini? Nasoma andiko moja kisha tukaombe. Isaya sura ile ya 54. Hizi ni habari njema kwako wewe nisikiliza. Imba wewe uliye tasa. Zekana ulikuwa umewekewa mipaka ya utasa kutokuzaa, kwa maana ya watoto, kwa maana ya kiroho, kwa maana ya kutokuwa na matunda kwenye biashara na kazi unayoifanya. Wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa. Usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hayatakumbukwa kabisa. Kwa maana muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndiye jina lake, Mtakatifu Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Sikiliza nikwambie mpendo wangu, kuna habari njema hapa tumezisoma kwenye kitabu cha Zekaria. Tumeona wanaahidiwa ya kwamba Mungu atakuwa ukuta wa moto, lakini pia Yerusalemu itakaliwa na watu kama vijiji visivyokuwa na mipaka tena. Leo niko mahali hapa kutamka tamko hili la kinabii. Maisha yako hayatakuwa na kuta tena. Hakuna mipaka ya maneno, hakuna vikwazo vya kimadhabahu, hakuna vikwazo vya kichawi, hakuna vikwazo vyovyote ambavyo vitaweza kukuzuia. Biblia inasema akamwambia Yoshua, wala hapata kuwa na mtu yote atakayeweza kusimama mbele yako. Inawezekana kuna watu wamesimama mbele yako, wanaroga maisha yako, wanatamka maneno mabaya, wanakulani, wanasema hutafanikiwa, wanasema hutaendelea, wanasema hutazaa, wanasema hutaolewa, wanasema biashara zako hazitakufa, hazitaishi, zitakufa. Lakini leo nataka tutabiri mimi pamoja na wewe ya kwamba kuna jambo jipya linaenda kutendeka kwenye maisha yako. Vyote vilivyokuwa vimelala vinaamka, vyote vilivyokuwa vimekufa vinaishi kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana mahali ulipo unapofanyia kazi, mahali hapo ndipo ambapo pamelaniwa. Mahali pengine kwa kitabu cha Ufunuo Biblia inasema mahali ambapo unaketi ndipo kiti cha shetani cha enzi kilipo. Inawezekana mahali hapo ndipo madhabahu za watu walikuwa wanatambika zilikuwa zikifanya kazi, na umeweka huduma mtumishi wa Mungu bila kujua, lakini haujui namna ya kuomba, haujui namna ya kumiliki hiyo mipaka. Leo tunaomba ombi moja, tunaomba Mungu akawe ukuta wa moto, kama ambavyo ilikuwa nguzo ya moto. Alituma nguzo ya moto iwatangulie wana wa Israeli wakati wa usiku na wingu wakati wa mchana. Leo tunaomba ukuta wa moto ukazingire maisha ya kila mtu mmoja mmoja, kila mipaka iliyokuwa imewekwa ikaachilie maisha yangu, bila mipaka iliyokuwa imewekwa ikateketekwa moto, na Mungu kisha akaachilie heshima, akaachilie utukufu wake kwenye maisha yako. Kama unaweza kunielewa hapa nilipo sasa, tayari nipo katika hali ya kuomba, sema: E Bwana Yesu, Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, umenifundisha ufunuo huu tena mwingine, ya kwamba maisha yangu hayatakuwa na ukuta tena, hayatakuwa na mipaka tena. Kila mipaka nilikuwa nimewekewa, mipaka ya kifamilia, mipaka ya kiukoo, mipaka ya kiutamaduni, mipaka ya kisheria, mipaka ya maneno, mipaka ya mafundo ya uchawi, mipaka ya uoga, mipaka ya kutokufanikiwa, mipaka ya kufa kabla ya wakati, kila mipaka ambayo imetamkwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba sitafika pale, leo ninaomba Bwana wewe kwa ukuta wa moto, ninaomba e Mungu wangu ukazingire maisha yangu, maana imeandikwa, wewe umezingira maisha yangu, kwenda kwangu na kurudi kwangu, mbele na nyuma umenizingira. Niende wapi nijiepushe na uso wako? Baba, ninaomba uwepo wako uzingire maisha yangu, maana wewe ni moto ulao. Ukizingira maisha yangu, kila mipaka inayeyuka kwa jina la Yesu. Kila mipaka iliyokuwa imechorwa alama za kimadhabahu, inawezekana eneo ninaloishi, inawezekana kiwanja nilichonunua, inawezekana mahali ninapofanyia biashara, inawezekana mahali nilipoweka duka, inawezekana mahali ambapo ninalala, ndipo ambapo ilikuwa ni madhabahu za matambiko ya watu wa zamani. Inawezekana familia imeenda kuoa, ndipo ni mahali ambapo walikuwa na mipaka iliyokuwepo na mtu huyo nimeshirikiana naye. Inawezekana mahusiano niliyokuwa nayo na wale watu mbalimbali, nimejiingiza kwenye mitego, nimejiingiza kwenye tanzi, lakini mchana na jioni leo, asubuhi ya leo natamka mapambazuko yangu kufika. Ingawa nilikuwa na kilio usiku, lakini asubuhi ya leo kicheko kimenifikia kupitia neno la kinabii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila malaika wa kipepo, kila roho mbaya zilizotumwa kutoka kuzimu ili kusimamia matambiko, ili kusimamia damu zilizomwagika, ili kusimamia maneno ya laana, leo ninaomba Bwana uwe ukuta wa moto katika jina la Yesu. Anza kuzungushia ukuta wa moto. Matarabra robo seketeleba eriagabarabababozeta rekabajantalababakoria, zungushia ukuta wa moto, ukuta wa moto rakabatababaya regabarababoza. Kila mambo ambayo ndio yanayokusonga mara kwa mara, inawezekana kuna vitu ambavyo ndivyo unashindwa mara kwa mara, zizungushie moto wa Roho Mtakatifu, zungushie ukuta wa moto mandarabadababoza. Inawezekana shika mimba zinatoka, inawezekana hauna uwezo wa kuzalisha, ukuta wa moto mandarabatabayo eriagabaradaraba leso kapatapa makosi kebaha makabahate batepelabaha erika bayanda babo erwakabadoborosa matabaria bahata. Unafanya kazi ya ulipwi magabatobosa, ukilipwa unacheleweshewa, unapewa kidogo, wenzako wote wanalipwa, wewe unacheleweshwa. Matagababosa matabosa kata kuta achia orababosekete mantarababokota erigabarababoa eria mamasakata etagabatabata. Inawezekana giza limetanda kwenye maisha yako, hauoni kesho yako kwa sababu ya kuta matabazeperia etabataparia. Inawezekana unampenda ni mke sahihi kwenye maisha yako, lakini kabila yake wameikataa kwenu. Hizo ni kuta, vunja, achilia moto wa Roho Mtakatifu rekabaradadabasha eriakabadabadaba. Kila upinzani ambao umewekwa Tanzania, kila upinzani ambao umewekwa kwa kabila ulilozaliwa, kapadabayata eriagabaradadaba eragabababa eriagabababa eragababa. Kuna mtu mmoja ninaona mvua ya baraka inakunyeshea sasa. Origabatabata eragabarababa eriabarababa ezobabatekepelama ebisepeteke paraba erimatakapando esekepataparaba erikaparadadaba esokiparababaha mandekeperababa erigabasapata erigabataparaba eriakapataparaba esobotakaparaba erikabarabahate etebesakata erakabararaba eragababababa. Unajitahidi kufanya huduma na hauoni matokeo, bakasakata paraba. Kila unapoanza jambo lako linaishia njiani. Hizo ni kuta makateperebe mandekepesapata erikapata paraba erikapata paraba esekepemeheta ependo barabaha esakapata kaba ekipiribakato esekepeta paraba erikapata paraba erikasopo bahande.
Lama rekopasaka mantekeperaba erigabataparaba erikabataparaba erikabataparaba. Roho ya kupoteza, roho ya kuangusha, roho ya kupotea, erakapatapa esekepetepe esikipitaraba erikapatapa. Unaweza kuomba zaidi yao erikapatapa matekeperebe erikasekeperebe erikaparaba etekeperebe erikapatapa. Kila kelele za kipepo zinazopiga kelele kwenye maisha yako ya kwamba usifanikiwe, makatiparaba erikopataparaba patapata esakatapa ekiparamando epesekeperebe erikapataka. Kanisa lako natamka maongezeko, anza kutabiri maongezeko makatiperebe metekeperebe. Biblia inasema rekapatapara, akalia mbele za Bwana akasema, Bwana la ungepanua hozi yangu makapatapa ekepetepe ekaparapa, ninaongezeka marakapata ndekeperebota esekepetekeperi erikipitekepara erikapatapara erakasoko paraba erikapatekeperebe erikamahante perebe arikapasokota erikapatapa. Ninaongezeka kila eneo la maisha yangu makaparikaba mantekeperaba esokuparababa erikabarabahata erikamaandorobo erikasokoparaba erikapatoparaba erikapataparaba erisoma eramamama remakatapa erikapatapa erikapatapa erikapata. Walivyokuwa nakuzuia, naona unaenda, naona unafanikiwa. Yeshakatapa ile kampuni waliokunyima kazi unapata kazi. Mando uko pari mande keperaba erika pato. Wao wanataja magari, nataja jina la Bwana. Makati paraba wao ni jia na fumo, wanijia na silaha na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Makandipo saa makabura ba eriga baraba eriga baraba eragabataba emasoto poroba erikapatepe Batapa esakinta baraba erikapata, utaenea kila upande makaparababa erikapataba. Ewe uliyetasa piga kelele masakata, Mungu anakuongeza makaparaba, uongezeke makataparaba rekaparia matekepe epakasoto barakatapa, kama vile Bwana ulivyompatia jina la heshima mwanao mpendwa Yesu Kristo. Barababosha Bwana, ukawe utukufu kwenye mji wangu ninaoishi, ukawe utukufu Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania, ukawe utukufu kwenye nchi yetu, ukawe utukufu kwenye bunge, ukawe utukufu kwenye serikali, ukawe utukufu Bwana kwenye kampuni yangu, ukawe utukufu Bwana kwenye ndoa yangu, ukawe utukufu watoto wangu, watoto wangu wasio wapumbavu, watoto wangu wana utukufu wako. Koshapata paraba, omba utukufu wa Mungu uzingire maisha yako, omba heshima ya kimungu izingire maisha yako. Rekabatike pera erigobasekete, ninakutamkia utukufu, utukufu wa Mungu uenee kwenye maisha yako, ninakutamkia utukufu uenee kwenye maisha yako, usitembee bure. Kuanzia leo, mithali za wahenga zisizo za kibiblia zisifanye kazi kwenye maisha yako, usitembee bure kwa jina la Yesu. Kile unachokifanya kwa kuongezee mapato yako, ukaongezeke heshima yako, ukaongezeke neema. Pokea neema na kweli, pokea maongezeko kwa jina la Yesu. Utukufu juu utukufu, utukufu hadi utukufu. Mungu akakuongeze imani hata imani. Unaimba nyimbo zako hazipokelewi, leo ninakutabiria Mungu akakupe kibali kwenye jamii yako, Mungu akakupe kibali, akakupe kusikilizwa, akakupe kupendwa, akakupe kujulikana, akakupe kuneemeka. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu amenipa neema ya uponyaji. Kama unaumwa sehemu yoyote, shika mahali unapoumwa, ninapokutamkia. Bwana, asante kwa uponyaji. Mazovi kelasto maanderebosa. Ninaombea mtu huyu Bwana, ukamponye kwa jina la Yesu. Ninakuombea upokee uponyaji kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I touch everywhere. Kila eneo ambako kuna ubovu na magonjwa, uwe hai kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kutakase kabisa na kuweka huru, uwe mzima katika jina la Yesu. Tunamwamini Mungu kwa maombi haya. Mwezi wako wa 8 hautakuwa mwezi wa kawaida, na maombi haya yatakuvusha mwaka 2023. Kumbuka mwaka 2023, neno letu la kinabii Watch and Pray ni mwaka wa kuinua walinzi, ni majira ya kuinua walinzi, na ninakuona Mungu akikuinua rafiki yangu, ninamuona Mungu akikuneemesha. Mipaka iliyokuwa inakuzuia haitakuzuia tena. Nataka nikutamkie kama nabii wa Bwana, Yordan haitakuzuia kuvuka, bahari ya Shamu haitakuwa kikwazo tena kwako, jangwa halitakuzuia. Ninakuona ukienda upande wa pili wa neema. Ninakuona Mungu akiliheshimisha jina lako.
Ninamwona Mungu akikuzingira na kukulinda na maadui zako, na Mungu atakuneemesha, na Mungu atakufadhilisha, Mungu atakufurahisha, na Mungu atakutajirisha katika jina la Yesu. Ninakuombea neema na amani ya Kristo ipitayo ufahamu, ipitayo sayansi za kibinadamu za kidunia, ikuhifadhi akili yako, ihifadhi imani yako. Mungu akubariki sana na kukulinda. Mungu akakupe utele wa miaka unapoishi katika nchi ya walio hai. Mimi ninapenda kuendelea kukaa hapa, lakini wakati huu Roho Mtakatifu ameniruhusu nikuache kwa muda. Tumekuwa na siku zetu tatu za maombi kama ilivyo Utatu Mtakatifu wa Mungu. Ninakuombea Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wakutamalakie kila eneo lako kabla hujaingia na eneo unalotoka. Ninaomba ukibarikiwa kwa sadaka yako ama kwa ujumbe wako mfupi, comment yako au ujumbe wako, au unahitaji msaada wa kiroho, namba zinazopita hapo 0654 629 246 inapita. Andika chochote kwa WhatsApp au message ya kawaida au piga, nitakusaidia. Na kwenye mitandao yetu ya kijamii Watchman Francis Goel, lakini pia usiache kufuatilia TV yetu ya online ya baraka kabisa inayoitwa Ezra TV. Lakini pia unaweza ukaipata kwenye application kama application yetu ya Ezra TV kwenye Google Play. Andika Ezra TV itakujia. Mungu akubariki. Watchman Francis Goel is signing out. God bless you and I love you forevermore. Amen.
Ezra TV.